Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah ahmaduhu wa asta'inuhu wa astaghfiruh wa u'minu bihi wa atawakkalu alayhi wa uthni alayhi alkhayra kullahu. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu wa khiratu min khalqihi wa safiyuhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du. Darsa yetu ya leo katika sura hii, surati Tauba, ambayo katika mpangilio wa sura za Qur'ani ni sura ya 10, tunaanza katika aya nambari 53 katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia ndani ya Qur'ani maneno yafuatayo. Anasema Mwenyezi Mungu, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, na hawakuzuiliwa. Wama mana'ahum, na hawakuzuiliwa, an tuqbala, kukubaliwa, an tuqbala minhum, kukubaliwa, nafaqatuhum, michango yao, vile ambavyo wanavyovitoa, hakuna jambo lililozuia wao kukubaliwa, illa isipokuwa annahum, ni kwamba wao kafaru billah, walimkataa Mwenyezi Mungu, walimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birasulihi, na mtume wake, wala yatuna sala, wala hawaji kwenye sala, illa wahum kusala, isipokuwa nao wanafanya uvivu, ay mutathaqilun, wanajitia uzito wa kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hakuna lililotia uzito isipokuwa jambo hilo, jambo ambalo Muislamu hatakiwi kuwa mzito katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anatakiwa likifika jambo la kusali, basi yeye awe mwepesi, sio anakuwa mzito kama vile anataka utasema anakwenda kunyongwa vile, la. Anatakiwa awe mwepesi. Huo ndio Uislamu unavyotutaka. Dhahir. Mwenyezi Mungu aliposema illa, isipokuwa, ni kwamba kavua katika jumla ya vitu vingi, kama vile anqila, kama vile kuwa amesema ma mana'ahum qabula, hakuna lililowazuilia wao kukubaliwa nafaqatihim, michango yao, kutoa kwao, lishai'in, chochote, min al-ashya, katika vitu, illa li thalathati umur, isipokuwa walizuiwa kwa ajili ya mambo matatu.
Kufruhum billahi wa rasuli, kumkataa kwao Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa itauhum sala, na kule kuiendea sala, fi hali kaslihim, katika hali ya kuifanyia kwao uvivu. Wa infaqihim ma'al karaha, na kutoa kwao pamoja na kuwa wanachukia. Na hii ni hali ya baadhi ya Waislamu leo hata katika misikiti yetu. Natangaza jamani, sadaka sadaka sadaka, tona watu wavivu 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 wavivu, wazito wazito hivi, kama vile unawalazimisha hivi. Na wengine wanasema unajua mimi bwana, huu msikiti huu nakuja kusali basi tu, michango hii imekuwa too much sasa hivi. Sasa kauli hiyo ni hatari kuzungumzwa na mtu mwenye imani ya hakika kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kauli isiyofaa kuzungumzwa na mtu ambaye anayemwamini kikweli kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna kila sababu ya sisi kuepuka kama Waislamu, kuepuka tabia za sampuli namna hiyo, zitatuweka mahala pabaya kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatuweka mahala pabaya kesho tukija kufika mbele zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea Mwenyezi Mungu kusema wala yunfiquna illa wahum karihun, wala hawatoi hiyo michango yao hiyo wanayochangia, hizo sadaka zao hizo hawatoi isipokuwa wanatoa illa wahum karihun, ila nao wamechukia. Wengine wanasema mimi nimetoa basi nimeona haya tu, ona haya tu. La. Sasa Allah Tabaraka wa Taala asema, amwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba fala tu'jibka amwaluhum, zisikufurahishe mali zao. Fala tu'jibuka, zisikufurahishe amwaluhum, mali zao hizo wanazotoa kwa masimbulizi, na wengine wanataka sifa wasifiwe, zisikufurahishe. Wala auladuhum, hizo mali zao wala watoto wao. La, kwamba la tastahsin, kwamba usione wewe ni jambo zuri, naimna alaihim, kwamba tumewaneemesha. Hawamwamini Mungu, wanamkataa Mungu, wanamkufuru Mungu, alafu tukawapa neema. Wana miradi, wana viwanda, wana magari ya kila sampuli. Basi usidhani kwao ni neema hiyo. Kama sio neema ni nini? Asema Jalalaini huko, faya sidraj, huko nkuwafanya ni kuwazuga, huko nkuwafanya waendelee waghurike wakidhani ni neema, wazidi kumkataa Mungu, wazidi kumkufuru Mungu, wazidi kumkasirisha Mungu. Tahamaka mauti yanawafika ghafla, hawakuingia katika imani ya la ilaha illa Allah, wanakuwa ni watu wa motoni, naudhu billahi minan nar. Wajilinda kwa Mwenyezi Mungu na moto.
Ni kuendelezwa tu, ambapo dhahiruha neema, dhahiri yake utaona ni neema, lakini batinuha naqama, ndani yake ni nakama, hiyo mateso. Wala si ishara kwamba Mungu anawapenda. Hiyo si ishara kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda. Na siku zote ukiona unamuasi Mungu lakini bado Mwenyezi Mungu anakuzidishia neema zake, basi wewe usifurahie jambo hilo. Jambo hilo lisikufurahishe kamwe hilo. Hiyo ni hatari. Vipi umwasi Mungu alafu Mungu bado aendelee kukupa wewe neema zake alafu wewe ufurahie? Sasa ndio Mwenyezi Mungu amwambia Mtume swalla sallam kwamba fala tujibuka, basi zisikufurahishe amwaluhum, mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao. Iwe ni wewe ikafu, ni khitabu anasemeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia yaweza kuwa khitabu hii unasemeshwa wewe na mimi pia. La tastahsin ayuha sami'u, usione ni jambo zuri ewe mwenye kusikiliza maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taftatin, wala usiingie katika mtihani, bima utu min zinati dunya, kwa yale wamepewa katika mapambo ya duniani. Wa bima an'amna alaihim min al-amwali wal aulad, wala kwa yale tuliyoneemesha katika mali na watoto, usione ni jambo jema kwao. Fadhahiruha ni'matun wa batinuha naqama, dhahiri yake ni neema lakini ndani yake ni nakama, ni janga. Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya, hakika Mwenyezi Mungu anataka liyu'adhibahum biha, kuadhibu kwayo, fil hayati dunya, hapa duniani. Innama yuridu Allahu bidhalika, kwa huko kuwapa neema hali wanamkufuru Mwenyezi Mungu anataka istidrajahum, kuwafanya waendelee, liyu'adhibahum biha, ili apate kuwaadhibu kwayo, fi dunya, duniani. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, na zitoke roho zao na hali wao ni makafiri. Naudhu billahi min al-kufr, tujilinda kwa Mwenyezi Mungu na ukafiri. Aliposema kwenye Jalalain huko, innama yuridu Allahu liyu'adhibahum, ay an yu'adhibahum, kwamba lamu hapo ni ya nasbi, yuridu an yu'adhibahum biha, kwayo, fi dunya, fi hayati dunya, bima yalqauna fi jam'iha min almashaqqa, kutokana na tabu na shida mbalimbali wanazokutana nazo katika kukusanya mali. Wa fiha min almasaib, hali ndani yake muna misiba mbalimbali, hali ndani yake muna misiba mbalimbali. Baya watazhaqa anfusuhum ay watakhruj, na zitoke nafsi zao, wahum kafirun, hali wao ni wenye kukufuru. Fayu'adhibuhum fil akhirah ashadda al'adhab, hivyo apate kuadhibu Mwenyezi Mungu akhera adhabu iliyokuwa kali. Wayahlifuna billahi innahum laminkum wama hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Aya 56 anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayahlifuna, na hao wanafiki hao, wayahlifun, na wanaapa, billahi, Mwenyezi Mungu, innahum laminkum, kwamba wao ni katika nyinyi. Na ndio wanafiki walivyo. Hapa sisi wenzenu tunasali msikiti mmoja na hivi na shehe wetu mmoja, imamu wetu mmoja, na Mungu wetu mmoja, mtume wetu mmoja, kitabu chetu kimoja. Hali ya kuwa ni sumu, hali ya kuwa ni sumu, ni sumu ambayo inayovunja nguvu ya Waislamu, inayobomoa umoja wa Waislamu. Yuksimuna billahi lakum, wanakuapieni kwa Mwenyezi Mungu. Innahum lamu'minuna mithlakum, kwamba wao ni wenye kuamini mfano wenu kama nyinyi. Wama hum bimu'minina likufri qulubihim, hali ya kuwa wao si waumini kwa ajili ya ukafiri wa mioyo yao. Walakinnahum qaumun yafraqun, lakini wao ni watu wanaoogopa. Qaumun yafraqun ni watu wanaoogopa. Yakhafuna an taf'alu bihim kalmushrikin, wanaogopa mtakuja kuwafanyizia kama mnavyowafanyizia washirikina. Fayahlifuna nafya taqiyatan, hivyo wanaapa kwa ajili ya kutafuta kinga. Viapo hivyo havitoki kwa ikhlasi ya Mungu, wanaapa ili kutafuta kinga tu yasiwakute makubwa kutoka kwenu kama anavyowakuta wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna maswali tunaweza kujiuliza katika aya tulizozisoma, kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu ameleta aya hii baada ya kwamba amekusha kututahadharisha tusipende mali za wanafiki wala watoto wao? Ni kwa sababu sio neema kwao, bali ni nakama kwao. Kwamba Mwenyezi Mungu anataka sisi kutufahamisha tuwe na tahadhari ya kila aina tunapokuwa na wanafiki. Tuwe na tahadhari ya kila namna tunapokuwa na wanafiki, sisi tuchukue tahadhari ya kila sampuli. Na wanafiki hawakuanza leo, hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwendea Mtume zamani zake. Kama inavyotuambia Suratul Munafiqun aya kwanza, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, idha jaaka almunafiquna, wanapokujia wanafiki, qalu, husema, nashhadu, tunashuhudia, innaka la rasulullah, kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wallahu ya'lamu, na Mwenyezi Mungu anajua, annaka la rasuluh, kwamba wewe ni mtume wake, wallahu, na Mwenyezi Mungu, yashhadu, anashuhudia, innal munafiqina lakadhibun, kwamba wanafiki ni waongo. Lakini kuna swali katika aya hiyo. Mwenyezi Mungu anasema Wallahu yashhadu ya'lamu innaka la rasuluhu, Mungu anajua kwamba wewe ni mtume wake, jambo ambalo ndilo linaloshuhudiwa hilo hilo na wanafiki. Vipi Mungu asema maneno hayo? Kwani wanakosa gani ikiwa kumbe wanashuhudia lile ambalo Mungu mwenyewe analijua na analishuhudia kama ni mtume wake? Kosa lao ni nini? Tasema hivi, innal haqa tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, arada an yafdhahahum, yeye alitaka awafedheheshe wanafiki. Fahum qad shahidu bi alsinatihim faqat, wao walishuhudia kwa ndimi zao tu. Walakin qulubuhum munkira, lakini mioyo yao yakataa kwamba si mtume. Wafadhaha Allahu ma fi qulubihim, hivyo Mwenyezi Mungu akayafedhehesha yale yaliyokuwa katika mioyo yao. Wa awdaha fi alsinatahum, na akaeleza wazi wazi kwamba ndimi zao takdhibu, zasema uongo. Liannaha, kwa sababu ndimi hizo la tanqulu, hazinukuu sidqa ma fi qulubihim, ukweli wa yale yaliyo katika mioyo yao. Sawa? Idhan, kwa hivyo ni kama vile kwamba almunafiqu, mnafiki, mtu mnafiki dhahir yaishu fi tanaqudhi ma nafsi, anaishi katika maisha ya kupingana na nafsi yake yeye mwenyewe. Mnafiki yote huishi maisha ya kupingana na nafsi yake yeye mwenyewe. Wa huwa, na mnafiki, sharrun min alkafir, ni mbaya mno kuliko kafiri. Kwa nini? Lianna alkafira yu'linu adaahu liddin, kafiri mara zote huweka wazi uadui wake na dini ya Uislamu. Fahuwa aduwwun dhahirun laka, mara zote kafiri ni adui wa wazi kwako, kwamba anakuchukia kwa sababu wewe unamwamini Mungu. Fatakhudhu hadhraka minhu, hivyo unachukua tahadhari yako kutokana naye. Amma almunafiqu, ama mnafiki, fahuwa yatadhaharu biliman, yeye anajidhihirisha kwa imani kwamba naye Muislamu kama wewe, anavaa kanzu kama wewe, anavaa joho kama wewe, anavaa kofia kama wewe, anavaa kikoi kama wewe, mkononi anashika tasbihi kama wewe, na anaingia msikitini kama wewe, anasali kama wewe, anatawadha kama wewe. Fatamalu lahu, wewe unamwamini. Wayakunu idhauhu akbar, hivyo maudhi yake yanakuwa makubwa sana mnafiki. Wa qudratuhu ala alghadri, na ule uwezo wake mnafiki wa kufanya udanganyifu ashad, unakuwa mkubwa zaidi. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu ndipo akasema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika tabaka la chini kabisa katika moto, kama alivyosema hayo Mungu katika aya surati Nisa aya 145. Kasema hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Aya ya 57 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje Mwenyezi Mungu 57? Law yajiduna malja'an au magharatin au mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajmahun. Law yajiduna, lau kama wangelipata maljaa, pakukimbilia, au magharatin, au mapango, au mudakhala, au mahala pakuingia, lawallau ilaihi, wangelifyatukia mbio, Na wangelikimbilia huko. Wa hum yajmahun, hali ya kuelekea huko. Malja, kama alivyosema Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi rahimahullah, anasema ni ma nalja'u ilayhi liyahmiyana min al-adha, ni pale mahala tunapokimbilia ili mahala pale patuhifadhi, patukinge na udhia. Mithla suhun alhusun, mfano wa ngome. Vile vile almagharat, pango. Hiya alkahfu fil jabal, ni pango linalokaa jabalini, kwenye majabali. Mudakhal huwa shay'un yushbihu an-nafaq, ni mahala panapofanana na shimo au tundu fulani. Tahta al-ardhi, chini ya ardhi. Tadkhulu fihi bimashaqqatin, lakini kuingia wewe unaingia kwa tabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katutajia thalathata malaji, makimbilio ya aina tatu. Yafiruna ilaiha, wanayokimbilia. In ujidu fil ma'raka, wakikutwa katika vita. Kwa nini? Liannahum yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, kwa sababu wao wanatamka kwa ndimi zao yasiyokuwa katika mioyo yao. Wa hum yatamannawna adh-dhahaba, hali ya kuwa wanatamani waende ila makani baid, mahala palipo mbali, kwa ajili ya kutafuta salama ya roho zao. Lakini pia huenda wanatafuta waende mbali, limadha? Liyasubu lislam, ili wapate kuutukana Uislamu. Ala ma hum fihi min mashaqati alqital, juu ya shida ya vita walio juu yake, hali hawawezi kufanya hivyo mbele ya Waislamu. Wakiwa kando na macho ya Waislamu watafanya hivyo, lakini mbele ya macho ya Waislamu hawafanyi, kwa sababu watakuwa wanaona haya Waislamu. Na hata leo tuna katika jamii yetu Waislamu, misikitini mwetu humu, katika taasisi zetu mbalimbali za kidini, wako watu wa namna hiyo. Mkiwa naye kwenye vikao anazungumza kama nyinyi, na huyu anaitwa dhul wajhain, mwenye nyuso mbili. Alladhi yati haulai biwajhin wa haulai biwajhin, anawajia hawa kwa sura, akija kati yenu ni mwenzenu, anasema kama nyinyi. Akenda kwenye kundi pinzani yenu, basi na yeye anajionyesha ni mwenzao, anasema kama wao. Akifika kule anawaambia ya huku kwenu. Hata kwenye vikao tena mwambia jamani, haya we siri Na ilivyo balaa kubwa Waislamu hatuna siri. Ndani ya Uislamu kumejaa wanafiki wengi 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 wengi, hakuna siri. Mnaongea hapa, mmoja anajifanya kwenda msalani, kumbe ana simu mfukoni anaenda kupiga. Jamani, waambieni hapa leo kuna kikao bwana, tuko kwenye kikao hapa tunajadili kadha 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 kadha. Kwa hiyo bwana, haya mambo ni hayo bwana, hebu mkae vizuri huko. Mnashangaa mkitoka kwenye kikao mji mzima washajua mlikuwa mnaongea nini. Inna lillahi. Na ndio maana mambo yetu mengi tunafeli. Na hata viongozi wakitaka kutusaidia wanatuogopa. Sio wale hawana siri, watakutaja wale. Wakati mwingine tunakosa misaada kwa sababu ya unafiki. Wale hawana siri wale. Tena watakusema na uliowaambia watayasema, uliowaeleza watayasema, na wewe watakutaja. Na kama ni ahadi umewapa, na ahadi wataisema, katuahidi hivi na hivi, siku fulani wakati fulani tumfuate. Hatari hiyo. Allah anasema wa minhum, na miongoni mwao, Katika kitabu chenu huko Jalaleni amesemaje hapo? Lau yajidu maljaa, lau wanapata mahala pa kukimbilia. Lau yajidu maljaa, lau yajiduna maljaa, lau wanapata mahala pa kukimbilia. Amesema huko yaljauna ilaihi, mahala watapokimbilia, au magharatin, au mapango, saradib, mapango, au mudakhala, ay mawdhi'an yadkhulunahu, mahala watapoingia, ndo mapango yenyewe, mahala pa kuingilia. Lawallau ilaihi wa hum yajmahun wa hum yusri'una fi dukhulihi, hali wakifanya haraka katika kuingia humo, wal insirafu ankum, na kuondoka kwenu, wakakuacheni. Isra'an, kukimbia ambako la yarudduhu shay'in, hakurudishi nyuma ni chochote. Kalfarasi jamuh, kama farasi mwenye kukimbia mbio. Sasa endelea kusema kwamba wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, na miongoni mwao, jamani, wanafiki wabaya, na miongoni mwao wapo man yalmizuka, wanaokusengenya wewe mtume wa Mungu. Miongoni mwao wako wanaokusengenya wewe mtume wa Mungu, wako bimaana yaibuka, wanaokutia aibu, wanaokusema maneno ya aibu. Fi sadaqat, ay fi qismi sadaqat, katika kugawa sadaka. Bwana mtume hapa hakufanya uadilifu, unaona pale bwana fulani kamzidishia, fulani kampa hivi. Muradi wa sadaka hapo, almuradu biha az-zakawat, kama alivyosema Sheikh Suleiman bin Umar al-Bajali Shafi'i almaarufu biljamal katika hashia yake ya Jalaleni kasema hivyo. Wako miongoni mwao wanaokusengenya katika kugawa sadaka. Vipi? Fa in u'tu, wanapopewa wao, radhu, huridhika kwa sababu wamepewa. Tena husifu kweli kweli, huyu ndio shekhe huyu, unaona bana, watakusifu kweli kweli. Tena kama misikitini mwetu mna huu mwezi wa Ramadhani, ndio umewagawia, umempa kila mtu robo ya tende, asema huyu ndio shekhe, unaona bana, kanipa na tende. Lakini zikiwa kidogo pia bana, hizi kidogo wenyewe tumekubaliana, ataweka kidogo kidogo kwenye sinia magharibi ile muadhana ukitoka, basi kila mmoja achukue walau tumba moja aweke mdomoni ya kuftari. Shehe gani huyu ananyima watu watatu tende bwana? Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Fa in utu minha, wakipewa radhu, ridhika. Tupo wa in lam yu'tau minha, na wakitopewa na wasipopewa, hum yaskhatun, idha hum yaskhatun, tahamaka wao wanakasirika. Anaweza akahama na msikiti, anaweza akauhama na msikiti. Bwana twende, mimi pale siendi bwana. Nini? Lisheka nyima tende bwana. Sasa kunyimwa tende ndio uhame na msikiti. Idha hum yaskhatun, tahamaka wanakasirika, tahamaka wanakasirika bwana.
Kwa hivyo wakipewa wanachotaka wanaridhika, wakinyima wanakasirika. Mwenyezi Mungu atukinge na hasira. Hasira zinatuharibia mambo yetu mengi sana kwa kule kukasirika hovyo hovyo. Hasira nyingine za mahoka mahoka tu, wala hata hazina asili wala hazina afya katika dini, bali zinaleta udhaifu tu. Na hii imekuja kwa sababu gani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yuqsimu ghanaima Hunain, alikuwa anagawa ngawira mali zile zilizoachwa na makafiri wakati wanakimbia. Waislamu wakakusanya mali zile ngawira, akawa Mtume anagawa. Fajaa ilaihi rajulun min almunafiqin, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaijiwa ni mtu mmoja katika wanafiki, yuqalu lahu Dhu Khuwaisara au Dhu Khuwaisira. Faqal Dhu Khuwaisara akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu sikiliza maneno hayo, anaambiwa nani? Haambiwi Kiungiza, anaambiwa Mtume wa Mungu. Adili ya Muhammad, tena ambiwi Mtume, haitwi adili ya Rasulullah, akatwa kwa jina lake. Ha? Anakatwa kwa jina lake tu, anakatwa bwana kwa jina lake. Anaambiwa idili ya Muhammad, wewe Muhammadi fanya uadilifu. Muhammad fanya uadilifu. Fa innaka lam ta'dil, wewe hujafanya uadilifu, umegawa lakini hujafanya uadilifu bado. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia wailak, ole wako, umeangamia wewe. Illam a'dil, ikiwa mimi mtume wa Mungu sijafanya uadilifu, faman ya'dil, nani atafanya uadilifu? Mtume amuuliza, ikiwa wewe waniona mimi sijafanya uadilifu, nani kati yenu atafanya uadilifu? Nani? Nani? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio asema katika aya hiyo inayofuata ya 59, asema walau annahum radu, na laiti wao wangeliridhia, ma atahumullahu wa rasuluhu, kile alichowapa Mwenyezi Mungu na mtume wake, min almaghanaim wa nahwiha, katika ngamira na mfano wake. Waqalu, na wakasema, sayutina Allahu min fadli, atatupa Mwenyezi Mungu katika fadhili zake, bimaana Mwenyezi Mungu atatutosheleza katika fadhili zake, wa rasuluhu, na mtume wake. Ingelikuwa bora kwao. Jawabu lao ingelikuwa bora kwao, lakana khairan lahum, ingelikuwa bora kwao. Lau wangelisema hayo na wakasema inna ila rabbina raghibun, hakika sisi ni wenye kumtaka Mwenyezi Mungu, Inna ila Allahi raghibun, inna raghibuna ila Allah, sisi ni wenye kumtaka Mwenyezi Mungu, ni wenye kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema ingelikuwa kheri kwao kwamba sisi ni wenye kujipendekeza kwa Mungu, ayughnia, na Mungu atutosheleze. Jawabu lao ndio hilo hapo, lakana khairan lahum, ingelikuwa bora kwao. Lakini hawakusema hayo kwa kule kuzidi ile nifaki yao, ule unafiki ule, hawakusema maneno hayo. Lakini fitna ilipoingia baina ya Waislamu Ansar na Muhajirina, Mtume akawakusanya Ansari. Ile fitna iliingia kama ilivyokuja katika hadithi mutafaqun alayhi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ambia, ala tardhauna an yarji'a an-nasu bishati wal ba'ir, nyinyi hamridhiki watu wakarudi hali ya kuwa wamepata, alopata mbuzi kapata, alopata ngamia kapata. Watarjiuna antum birasulillah, nanyi mkarudi na mtume wa Mungu. Kati ya nyinyi mlorudi na mtume na wale waliorudi na wanyama, nani kapata bora? Almahya mahyakum, uhai bora ni uhai wenu. Walmamatu mamatukum, na kifo bora ni kufa kwenu nyinyi, maana nyinyi mwafa mpata ushahidi. Walau salaka nnasu shi'ban, lau watu wasiokuwa answari watapita wao njia fulani. Wasalaka al-ansaru shi'ba, na answari wakapita njia nyingine. Mtume asema la salaktu shi'ba al-answari, mimi ningepita njia ya answari. Aliposema maneno hayo tu Mtume, baka al-ansar, answari wote wakalia. Waarafu, na wakajua, annahum sayauduna bima huwa akbar, kwamba wao watarudi na jambo lililokuwa kubwa ambalo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena kubwa kathira, lenye malipo mengi, min alghanaim, kuliko ghanima, kwamba sayauduna bisuhbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao watarudi wakiwa na usahaba, wakiwa na urafiki, wakiwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unataka nini wewe zaidi hapo? Allah kuwa ndio Mungu wako na mtume kuwa mtume wako. Wewe unataka nini ziada hapo? Mwenyezi Mungu kayasema hayo kama vile alikuwa anataka kuzituliza nyoyo, nafsi za waumini. Sawa? Kaambia uhai wenu bana, nini mwataka tena? Kwa hivyo wao wakachukua fungu lilokuwa kubwa na muhimu kuliko ghanima, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema ma atahumullahu wa rasuluhu, wangeliridhia kile alichowapa Mungu na mtume wake, ambaye Mwenyezi Mungu ndiye mweka sheria na mtume ndiye mwenye kuifikisha sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo wangeliridhia mgao wa Mungu na wakaridhika na matendo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakasema hasbunallah, Mungu anatutosheleza. Sayutina Allahu min fadli, Mwenyezi Mungu atatupa katika fadhili zake, wa rasuluhu, na mtume wake. Inna ila rabbina raghibun, hakika sisi ni wenye kumtaka Mungu. Lakana khairan lahum, ingelikuwa kheri kwao, ingelikuwa kheri kwao. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anaeleza namna ya mgao wa zaka, anaeleza namna ya mgao wa zaka. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yafuatayo. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin. Katika aya hii ambayo ni aya ya 60 sura ya 10 surati Tauba, anasema innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubihim wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibni sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Innama sadaqatu, hakika mambo yalivyo. Baada ya hayo Mwenyezi Mungu anataka anyubaina masarifa sadaqa, maeneo ambamo sadaka inamugawanywa, inagawanywa vipi? Wao sema inna ila rabbina raghibun, kwamba sisi tunampenda Mwenyezi Mungu, sio? Sasa Mwenyezi Mungu kaileta katika aya ya 59 hii ya 60 aliposema inna masadaqat, ni kwamba Mwenyezi Mungu amebainisha mahala inamogawanywa sadaka, hata yaarifa haulai raghibuna fi mata'i dunya, ili waweze kujua hao wanaopenda mafao ya duniani na hawampendi Mungu na mtume. Hadhihi almasarif, maeneo hayo mnamogawanywa sadaka. Wayataarafu ila haqiqati al-amri, na wajue uhakika wa jambo. Waliyatabayanu, na ili wabainikiwe, hal hum yastahiquna sadaqata am la, je wao wanastahiki kupata sadaka au hapana? Faqal, hivyo Mwenyezi Mungu akasema, innama sadaqatu lilfuqara, hakika wanaostahiki kupewa sadaka ni mafakiri. Wanaostahiki kupewa sadaka ni mafakiri. Sadaka hapo bimaana azzakawatu masrufa, kwamba zaka igawanywe lilfuqara, kwa mafukara, alladhina la yajiduna, ambao hawapati ma yaqau mawqi'a min kifayatihim, ambacho kinachotosheleza mahitaji yao, matumizi yao. Hawa ndio wanaitwa fukara. Matumizi yake kwa siku ni 1000 ala sabili almithal, kwa mfano, lakini 1000 hiyo hapati huyu fukara. Huyu fukara. Walmasakin, na masikini, alladhina la yajiduna ma yakfihim, ambao hawapati ambacho kinachowatosha. Matumizi yake 1000 anapata 700 au 500. Huyu maskini. Fukara hata ile 1000 hapati, lakini maskini apata nusu ya hiyo. Kwa hivyo alfaqiru aswa'u halan min alfaqir min almiskin. Fakiri yeye hali yake ni mbovu zaidi, ni mbaya mno kuliko maskini.
Dhahir. Walamilina alaiha, na wanaozitumikia hizo zaka, wanaokusanya, wanaogawa na wanaowapelekea wale mafukara na wanaostahiki kupewa, hao ndio wanaitwa alamilun. Alamilina ala sadaqat, bimaana wanaozitumikia hizo sadaka, hizo zaka. Min jab, mwenye kukusanya, wa qasim, na mgawaji, wa katib, na mwandishi, wahashi, na yule anayetawanya. Walmuallafati qulubuhum, na wenye kuzoweshwa kutiwa nguvu nyoyo zao, li yuslimu, ili wapate kuingia katika Uislamu, au yuthabbit, au uwe imara islamuhum, uislamu wao, kwamba hawajasilimu twawavutia ili wasilimu, tunawazoesha kuwapawapa hivi ili wasilimu. Sisi tulipoacha kuwatongoza wasiokuwa Waislamu kwa kuwapawapa ili wasilimu, mpango huo wameutumia wasiokuwa Waislamu. Wametengeneza taasisi nyingi, sijui Compassion, sijui nini. Unaona bana, wanawatongoza tongoza Waislamu wenzetu, kuwapawapa miche ya sabuni, nguo, sukari, mwisho wanaritadi. Hayo tulitakiwa tuyafanye sisi Waislamu kupitia Baitu Zaka. Ni moja katika njia za kuwatongoza wasiokuwa Waislamu waingie katika Uislamu. Tulipoacha sisi kuwatongoza, wanatutongoza wao sasa. Nimetumia neno kutongoza. Haina maana kumtongoza mtu kwa ajili ya mambo machafu, Sawa? Waislamu wangapi hata hapa Arusha hapo, Waislamu wangapi wameacha Uislamu kwa sababu ya kutongozwa na wasiokuwa hao? Kwa sababu ya kupewa miche ya sabuni kila wiki au kila mwezi, kilo 2 za sukari na nusu hivi. Matokeo mtu anaona, mbona huko kwenye Uislamu sipati msaada wote, sina anayenisaidia. Hawa ndio, hii ndio dini, hii dini inanipa sabuni bana. Mitumba mibovu bovu waliovaa marehemu wa Ulaya wakaacha huko ikaletwa huku. Watu wanapewa bure, wanaacha na Uislamu. Wanapewa bure, wanaacha na Uislamu. Dhahir. Walaamilina alaiha, na wale wanaozitumikia hizo zaka, kukusanya, kugawa na nini, na wenyewe wanafungu. Walmuallafati qulubuhum, na wenye kutiwa nguvu nyoyo zao, liyuslimu, ili wapate kusilimu, wapate kuingia katika Uislamu. Au yuthabbit islamuhum, au wamekushaingia katika Uislamu, wanapewa ili Uislamu wao uwe imara, uimarike. Au yuslimu nudharauhum, au wenzao wapate kusilimu, kwamba watapona. Hii ndio dini. Unaona bwana, wenzetu wanapewa na sisi tuingie katika dini hiyo, ndio ili wasilimu wenzao. Au yadhubu anil muslimina aqsa, au wapate kuwatetea Waislamu. Anasema hapo Sheikh hapo kwamba al-awwal wal-akhir, wa mwanzo na wa mwisho. Al-awwalu wal-akhiru, wa mwanzo na wa mwisho. La yu'tayani, hawapewi.
Tuna neno mwisho tumeliacha.
Maana ya wa mwanzo na wa mwisho ni nani? Wa mwanzo na wa mwisho, anayekusudiwa hapo wa mwanzo al-kafiru, kafiri hapewi. Liyuslim, ili apate kusilimu.
Inda Shafi'i, sawa, katika madhhabi ya Imam Shafi'i kasema hapo kwamba al-awwal wal-akhir la yu'tayani al-yawma inda Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu, sawa. Wa mwanzo na wa mwisho hawapewi. Wa mwanzo ni nani? Ni kafiri asiyekuwa Muislamu. Dhahir. Wa mwisho ni nani? Adhabu anil muslimin, huyo anayewazuilia Waislamu udhia, japo kwa mwenyewe sio Muislamu, hawapewi, ndio wa mwisho huyo. Sawa. Limaza? Li'izi lislam. Walikuwa wanapewa zamani wakati Uislamu ukiwa dhaifu, lakini leo Uislamu una nguvu, hawapewi. Uislamu leo hauhitaji binadamu yote kuutetea. Sawa? Hauhitaji nguvu yako wewe uitetee. Ukiutetea utakwenda mbele. Tena ukiupinga Uislamu ndo kama vile moto umetia mafuta. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yu'ayyidu hadha ad-dina, hakika Mwenyezi Mungu huitia nguvu dini hii, idha dhahara rajulun fajir, anapodhihiri mtu muovu kuupinga Uislamu. Wewe tazama makafiri wa Ulaya walipoanza system ya kuupinga Uislamu, kuchafua vita katika nchi mbalimbali za Uislamu, kule kwao mambo yakoje? Watu wanaingia, yadkhuluna fi dini llahi afwaja, wanaingia katika dini ya Mungu makundi kwa makundi. Makanisa yanauzwa yanageuzwa misikiti, sijui karakana zinauzwa zinakuwa misikiti. Haya, wakafanya mchezo mwingine mchafu dhidi ya Uislamu. Hizi vita wanazozianzisha katika miji ya Waislamu, katika nchi zetu hizi za Kiislamu, wanajifanya wenyewe ndio wacha Mungu, wanawapokea wakimbizi, wakidhani kwa kufanya hivyo watawapata Waislamu wawaritadishe, kwa sababu wanadhiki, kwa kuwa wamekimbia katika nchi zao, wameacha mali zao, kila kitu, vitu vyote vimeteketea. Ndio wameacha mali ambayo ni mafao ya duniani, hata wakifa hawatazikwa na mali hizo wameacha. Kwani ni wapi Mungu kasema mtu ataingia peponi kwa sababu ya mali? Mwenyezi Mungu amesema nini? Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Sawa? Kwamba Mwenyezi Mungu atawaingiza peponi wale walioamini na wakafanya matendo. Hakusema atawaingiza peponi wale waliokusanya mali. Sasa wale wakimbizi walipokimbia, walipowachukua wao kwenye nchi zao kule Ulaya, walikimbia na imani na matendo mema. Matokeo yake, kwa kuwa makafiri hawana matendo mema, wamevutika na imani ya wale Waislamu na matendo mema ya wale Waislamu, watu hao wanaingia katika dini ya Kiislamu kwa nguvu na kwa wingi, kama hawana akili nzuri, kwa lugha rahisi ya mjini. Wanaanza kujutia tena. Wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wao wakafanya vitimbi, Mungu naye akabadilisha vitimbi vyao. Matokeo vitimbi vyao vimekuwa ni ghanima kwa Uislamu na Waislamu. Vitimbi vyao vimekuwa ni ngawira, ni faida kwa Uislamu na Waislamu. Wa hum la yashurun, hali hawajui maskini, hali hawajui. Walmuallafati qulubuhum, na wenye kutiwa nguvu nyoyo zao. Wa fi riqab, na katika kukomboa watumwa. Wa fi riqabi ay wa fi fakki, kazungumza huko kwenu. Wa fi riqabi ay wa fi fakki riqabi, na katika kukomboa watumwa. Watumwa gani? Almukatabin, walioandikiwa mikataba na mabwana zao ili walipe kitu kidogo ili wapate uhuru wao. Sawa?
Liyastainu, ili wajisaidie, biha, kwacho, ala fakri riqabihim, kukomboa shingo zao na utumwa. Walgharimin, na wenye madeni. Walgharimin, na wenye madeni. Ahlu daini, kasema Jalaleni hapo, wenye madeni. Inistadanu, ikiwa wameingia katika madeni hayo, lighairi maasia, kwa ajili ya jambo lisilokuwa la maasia. Sio mtu kaingia deni kwa sababu amekopa nauli kwa ajili ya kwenda kumtembelea hawara yake mkoa fulani, alafu ameshindwa kulipa, kwamba naye tunampa katika zaka alipe deni hilo kwa sababu tu ameshindwa kulipa. Hilo deni la maasi hilo. Au alikopa pesa kwa ajili ya nauli ya kwenda Dar es Salaam kwenda kutazama mechi ya Simba na Yanga. Sasa huku aje akirudi huko, shehe, nimekuja na mimi naomba jamani mnisaidie, nadaiwa, nilikopa hela za watu kwenda kutazama mechi ya Simba na Yanga, nimeshindwa kulipa. Hatumpi. Hatumpi. Tutampa, tutawapa hao inistadanu lighairi maasiya, ikiwa wameingia katika deni kwa namna isiyokuwa ya maasi, au tabu, au wametubu, walaysa lahum wafa, hawana wao namna ya kulipa yale madeni, hawana namna ya kulipa hayo madeni. Au liislahi dhati albayn, au wameingia madeni kwa ajili ya kusuluhisha mizozo iliyokuwa baina yao. Walau aghnia, ijapokuwa matajiri, ijapokuwa wana uwezo. Tuanza kuwa ana uwezo lakini akalofeka, ana mali huko kwa alikotoka huko, lakini kaja hapa kaibiwa kila kitu na hana namna yoyote ya kuweza ile mali alionayo kule imsaidie, imuondoe katika shida alionayo. Huyo atapewa. Huyo atapewa. Wabni sabili, na wasafiri walioharibikiwa. Almunqatu fi safari, aliyekatikiwa katika safari yake, kama huyo nilomtaja, aliyekatikiwa katika safari yake, kakatwa safari, kwamba safari imemkata yeye na mali yake, kwamba hana mawasiliano na mali yake kiasi mali yake iweze kumsaidia. Huyo naye atapewa faridhatan min Allah. Huu ni wajibu uliofaradhiwa na Mwenyezi Mungu. Faridhatan min Allah, huu ni wajibu uliofaradhiwa na Mwenyezi Mungu. Nusiba, neno faridha limetiwa fataha bifi'lihi almuqaddar, kwa kitendo chake chenye kukadiriwa. Yaweza kuwa ni masdar kwa maana ya kwamba inna masadaqatu lilfuqara, kwamba kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu hakika sadaka wanapewa mafukara, fi quwwati, katika kuwa kwamba faradallahu dhalika lilfuqarai, kwamba Mwenyezi Mungu amefaradhisha hiyo sadaka wapewe mafukara. Katika nguvu hiyo basi imekuja faridhatan kwa fataha, lakini yaweza kuwa ni halu min alfuqara, hali ya mafukara.
Kwamba innama sadaqatu kainan lahum hala kauniha faridha, kwamba sadaka zawa kwa ajili yao wao hali ya kuwa ni faradhi itokayo kwa Mwenyezi Mungu, kwamba wanapewa hali ya kuwa ni faradhi. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua mwenye hekima. Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua ni mwenye hekima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba jambo analiweka mahala pake panapofaa kuwekwa. Kwa hivyo katika aya hii tumepata vitu vitatu. Aya inatufahamisha kwamba sadaka taktadhi mutasaddiqa, inahitajia awepo mutasaddiqa, yule mwenye kutoa sadaka, wa huwa almu'ti, ni huyo mwenye kutoa, wa mutasaddaqan alayhi, na yule mwenye kupewa sadaka, wa huwa mustahiqu sadaqa, na yule anayestahili kupewa sadaka, au alladhi ya'khudhuha, au yule anayechukua anayepokea sadaka hiyo, wa mutasaddaqan bihi, na yule ambaye sadaka yatolewa kwa sababu na kile chenye kutolewa sadaka, wa huwa shay'u alladhi tatasaddaqu bihi, ni kile ambacho wewe unachokitoa sadaka. Sawa? Kwa hivyo kuna anasuri tatu hapo, almutasaddiq walmutasaddaqu alayhi walmutasaddaqu bihi, mtoa sadaka, anayepewa sadaka na kinachotolewa sadaka. Lakini mtu anaweza kuuliza, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu awe ni khalifa wake. Wa idh qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sawa? Ikiwa ni hivyo, kwa nini basi Mwenyezi Mungu kamuumba huyo mwanadamu ambaye ni khalifa wake katika ardhi, na baadhi yao akawafanya wawe wenye uwezo na wengine wenye kushindwa? Huyu kampa kwamba huyu anakuwa anatoa, huyu kazi yake kupokea tu. Walimadha lam yaj'al al-kulla qadirin, na kwa nini wote hakuwafanya wenye uwezo? Naam. Inna mutafariqati taqabul, hakika kule kutofautiana kule ataqabul kwa kupeana, fil ashya, katika vitu, taj'aluha tatakamal, kuna ufanya ule ukhalifa wa Mungu ukamilike vizuri. Ndio maana fahunaka lailun wa hunaka nahar, ndio maana kuna usiku na mchana. Mungu akuumba usiku muda wote ni mchana tu au muda wote ni usiku tu? Mungu akuumba hivyo. Fahal lailu dhidda nahar, je, kwani usiku ni kinyume cha mchana au mchana ni kinyume cha usiku? La, bali lianna al-laila mukammilun lin-nahar, usiku ni wenye kuukamilisha mchana, wan-nahar, na mchana mukammilun lil-lail, ni wenye kuukamilisha usiku. Walau lam yukhlaqa ma'a mutakamilaini, la usiku na mchana visingeliumbwa kwa ukamilifu, lakhtalla tawazun fil kaun, mizani ya mambo duniani ingeliharibika. Watu wote wangelikuwa matajiri, kungelikuwa kiburi. Wewe huoni matajiri wanaofanyana fitina humu duniani humu?
Wenye viwanda wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Zogo lake likoje? Sasa nasema makabwela wote tungeongezeka huko tukawa matajiri, tuna viwanda na mali tunazo, hali ingelikuwaje? Machafuko duniani yangelikuwa kiasi gani? Na hata heshima ingelikuwa hakuna. Matajiri wanapata heshima kwa sababu sio makabwela tupo. Ingelikuwa matajiri wote, nani angewaheshimu? Nani angewajali? Wangepata wapi watu wa kuendeshea viwanda vyao na kila mtu tajiri? Inshallah tunaishia hapa katika aya yetu hii ya 60. Darasa yetu ya kesho inshallah tabaraka wa taala tutaanza katika aya ya 61 katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun ila akhir al-aya. Inshallah tutaanza kesho katika darasa yetu ya hapo. Al-Fatiha.